Wanabunge TV. Ah, nyinyi ni waoga mazee. Kuna gari ya serikali inatembea, yaani unawekwa kwa Subaru, wanakulinda. Yaani Subaru yenyewe ina number plate mazee. Ama ni nje kuna raha. Ukikuwa ndani ya serikali, jaribu siku moja ingie gari DCI uko sawa bwana. So sawa, sawa. Tangu nitoke huko sijakuja kwa rasmi kwa shukuru kwa umoja wenu na kwa nguvu yenu, mlifanya kazi mzuri. Na ili bunge hii inajulikana. Nilipoingia kule hakuna kutafuta mimi, wanaleta video. Wanasema ukiingia kwa police station ni wewe tunakujua wewe kijana wewe. Wewe kwanza unatusumbua sana. Hii bunge imejulikana kila mahali. So tafadhali mimi Kenya naomba matusi ndio punguze kidogo tu. Na usitaje jina mtu. Ongea tu kijumla, hakuna mtu atakushika. Jina mtu ndio uache. Hapo ndio kuna shida ukitaja jina mjukuu basi. Ongea tu vile unataka lakini usitaje jina mtu. Sawa. Nataka kusema hivi. Kuna kamsichana, msichana njoo.
Memba namba ngapi huyo?
Njoo. Utajua na namba yake. Huyu msichana hawana uwezo, tafadhali. Mtu anataka mwanamke, unaweza enda Sabina Joy huko. Unaweza enda Sabina Joy, kama Sabina Joy ni mbali, unaweza enda Nyamavila iko karibu hapa.
Nyamavila.
So tuko na ombi. Ombi yenye niko nayo mimi bwana spika na wanabunge, huyu mtoto anataka kusoma. Huyu mtoto hajasoma term 1 hata kumaliza kwa sababu ukosefu ya karo ya shule. Wazazi wako lakini hawana uwezo wa kusomesha mtoto. Pili, huyu mtoto hawezi kufanyia mtu kazi ndiye ajisomeshe yeye mwenyewe, na hivyo ndiye anafanya saa zingine akilemewa na school fee. So kwa sababu mimi naomba media, kitu naomba media, kwa sababu nataka kuongea na watu watatu walete pesa wasomeshe huyu mtoto. Tumepata shule ambayo inaitwa Embakasi High kule chini, nafikiri na Embakasi inaitwa Embakasi Central kule chini. Kuna shule pale karibu na Cooperative pale chini Naivas, ndio Embakasi High iko. So mambo ya school fee 7,500 hiyo kwa tamu moja. So tunaomba wale wako na uwezo wa kumsaidia huyu msichana, ya kwamba mi nataka kuongea direct na Uhuru Kenyatta, sitaki mtu mwingine, ndio nikuje kwa namba ya pili. Mr. Uhuru Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina, ya kwamba ninakujua capacity yako na nguvu yako na uwezo yako na mamlaka yako. Mimi kenye msaada nataka kwako, nataka umsomeshe huyu mtoto hadi aingie university. Hiyo ndio ombi langu kwa Bwana Uhuru Kenyatta Muigai, rais wa Jamhuri wa awamu ya nne, bosi wangu. Ninakuomba ya kwamba huyu mtoto anaomba asomeshwe na kuna uwezo kumsomesha. So ninakuomba kwa uwezo wako mahali ulipo, najua itakufikia kwamba Bwana Rais usomeshe huyu mtoto, na kama kuna pia wengine ambao anaweza kumsomesha MP, tuko na MP ambayo basari iko na basari, kwa bahati mbaya ama kwa bahati nyingine hakupata nafasi kupata basari. So tulimpata katika ile harakati ya kutafuta basari na basari tayari ilishapitishwa. So tuwaomba wale wasanii, tuwaomba serikali hii ya walio wa mamlaka pia wasomeshe, kwa sababu ile shule ya Embakasi ni ya serikali, si private school, ni shule ya serikali. So tunaomba wale wako na uwezo katika serikali wasomeshe huyu mtoto, mtoto huyu asomeshwe bure na yule mtu ako na uwezo wa kumsomesha. So ya pili, naomba gavana, kuna gavana moja hapa Nairobi naitwa Sakaja. Sakaja, somesha huyu mtoto. Wakati wa Sonko, Sonko alikuwa anasomesha watoto, hatujaona mtoto hata mmoja ambaye anamsomesha. So bwana Sakaja, huyu mtoto msomeshe. Embakasi High iko chini ya Nairobi County, msomeshe huyu mtoto pia. So fanya halahala huyu mtoto apate kusomeshwe, asomeshwe kwa upesi. Pili, katika hiyo maeneo hiyo shule yenye hapo ni Embakasi Central ambayo tunajua mbunge ni Mejja Donk. So tunakuomba Mejja Donk, we pia kuna basari, somesha huyu mwanadada. Hiyo ndio ombi letu, na ifike aingie kwa shule. Ikifika kama Monday, mtoto Aingie katika shule.
Pesa ya UDA atafeli.
Okay.
Pesa ya UDA ni mbaya.
Okay. Kitu yenye tunaomba Wakenya wenye wako well wishers.
Hakuna namba, tunatoa pesa hii. Wada gulu pesa bwana.
Hii sasa ni shida ile tunasemanga.
Ndio biro sepe.
Shida haijui ulipigia Ruto kura ama ukupigia. Shida ni shida na imetushika wote. Tusaidie huyu msichana asome, ako na future mzuri, sababu akikaa nyumbani mnaona timu fisi venye imekodoa macho hapo kando. Tafadhali saidieni, amekaa kwa nyumba tamu yote hajaenda shule. Ya pili, mahali anakaa pia sio mzuri sana. Anakaa na dada yake mwenye ana kazi, mwenye anafanya kazi ya kufulia oria. Hata jana nikisema ukweli ya Mungu, mahali wanakaa hawako sawa. Ninaomba kila mtu mwenye anaweza ingilia katikati asaidie, apate school fees, apate mazingira mzuri ya kukaa. Sababu gani tunasema hivi? Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Huyu ndiye atakuwa kama Martha wa kesho, ama atakuwa kama Rachel Ruto wa kesho.
Eh?
Wakati youth anadinaiwa future, future ya Kenya ni vijana. Lazima tukue vijana wenye wako na ajira, na ni wakati wetu wa Kenya kurudisha mkono. Ya kwanza, si tutajaribu na hii yetu ya bunge kidogo, apate hata kama atapata kidogo ya sahi, lakini tunaomba well wishers wenye wanatazama hii clip mchip in, wabunge wetu wote Kenya nzima, uwe uko wapi ama wapi, tafadhali uchip in utusaidie. Asanteni sana.
Wacha ongee, wacha.